Yo, story ya Liz Kamunge. Watu wangu, mnajua huwa hamuniamini. Huwa hamuniamini. Nikishaekea video hapa mnaniambia oh, we ni mdomo, we nini nini.
Kuhusu kampuni hiyo kupitia mitandao ya kijamii na ni kuwa ilikuwa ikiwasaidia Wakenya kupata kazi hizo.
And let me tell you guys, mimi mambo zingine na story zingine huwa nawaletea before Citizen ilete. Nyi mnasemanga tu oh, I trust Citizen sijui whatever. Sasa mtaanza kunitrust. Niliwaletea story ya Liz Kamunge, nikawaambia kuna Wakenya wamekwama Mauritius. Walitoa pesa more than 200K. Hata kuna mtu mwenye ametoa 400K. Wakapelekwa hadi Mauritius na Liz Kamunge. Liz Kamunge kampuni yake inajiitanga Trust Pin. Okay? Trust Pin Agencies. Watu wenye mnasemanga sijui kutamka vizuri manini zake ni Trust Pin Agencies, okay? Hiyo ndio kampuni yake. Guys, narudia kwa nini? Narudia ndio mtu mwenye ako pale anaenda kuibiwa na Liz Kamunge, ujue kampuni ya Liz Kamunge inaitwa Trust Pin. My friend, ukisikia hiyo jina Trust Pin, toroka, enda mbio. Liz Kamunge huwa anapeleka watu mpaka China. Si mnajua China? Anapeleka watu moja kwa moja mpaka China na anawapeleka na visiting visa. Okay? Watu wakishafika kule wanaenda wanakwama. Wakikwama kule hata haizi toa pesa za kuwasaidia. Hata hao wenye mnasikia walikuwa wanaongea hapo kwa Citizen walikuwa Mauritius. Si yeye alilipa tiketi ya kurudi. Nini? Walirudi na ndege yenye ilikuwa imewapeleka. Hawakulipiwa tiketi ya kurudi. Anafanyanga hivyo, anaenda kutupa watu. Saa hizo pesa yake ya commission ameweka mfuko. Let me tell you guys, Liz ni mtu mwelevu sana. And let me tell you guys, kuna mtu mwenye pale anajiuliza mbona hizi agencies na venye zinaibia Wakenya huwa zinafanya kazi. We, siku hizi unajua hatuongei mambo ya serikali. Siku hizi hatuongei mambo ya serikali. But always know that Liz Kamunge analipanga nini? Analipanga license ya kukua anapeleka wasichana majuu. Na license inalipwa 1 million, okay? 1 million Kenyan shillings ndio analipia hiyo license ya kupeleka wasichana majuu. Okay? So kama ana ragai ama kama ananyang'anya watu, ujue on the other side kuna watu wenye wanamprotect, okay? Mkisema ashikwe, mnapata ataenda atashikwa, but within 1 hour atakuwa ametoka. Cause huyu ni mtu mwenye anatoa pesa mingi. Guys, kuibia watu pesa kama hizo, it's a lot of money. Ni pesa mingi. Niambie ni watu wangapi wameenda pale. Na unajua Liz Kamunge ni mtu mwenye anafanyanga drama kwa mtandao, anapata followers wengi. Na wale followers ndio anarudi anawaambia, you know what guys, mimi napelekana kazi majuu. Leta hii pesa, enda uuze hata kama ni ng'ombe, enda uuze hata kama ni buzi, mlete hiyo pesa, nitakupeleka upate kazi mzuri sana. Utakuwa unalipwa. Au watu wa Mauritius nilisikia walikuwa wameambiwa sijui watakuwa wanalipwa 90,000, okay? So ukitoa 200K unafanya mahesabu yako, unasema it's just 2 months ulipe hiyo pesa yenye umemlipa kukupeleka. So ukifanya ile mahesabu unaona he, si hata heri ni tuuze hata kama ni ng'ombe, hata kama ni wawili, alafu nikishafika kule nifanye hiyo kazi miezi miwili, nitume pesa mnunue nini? Mnunue ng'ombe. So guys, we mi nimeona hiyo story kwa Citizen. Na si story saizi my friend, ni watu walikuwa wameenda kule kudai pesa. Yaani unamuona Liz amekaa hapo ni kama kapaka. Ule Liz anakuanga na mdomo sana pale TikTok guys. Yaani alikuwa ni kama paka, anajishika hivi. Hata huwezi fikiria watu wamekuja kwa ofisi yake. Yaani amekuwa ni kama unaona paka ile time paka anakuanga amenyeshewa. Anakaa hivyo Liz pale kwa ile ofisi yake ya Trust Pin. Mi hata nilikuwa nafikiria yuko Mauritius, cause kuna time nilikuwa nimesikia akiambia Wakenya hata niko huku Mauritius. Mkilipa pesa ya commission within 3 days nitakuwa nimewatengenezea kila kitu na mtakuja mnipate huku hata niko Mauritius. My friend, Liz anakaa maisha. Saizi nilisikia akisema anakaa nyumba ya 6 bedroom. My dear Liz hajaoreka, my dear Liz hana mtoto.
Na anakaa nyumba ya 6 bedroom. That means ile pesa zote anawaibia ndio ana furnish life yake. Okay? Sina mambo na kufurnish, lakini pesa za Wakenya, pesa Wakenya wamefanya kazi, wamechoka, watu wengine hata my friend guy, unafikiria kupata 200K hii Kenya yetu saa hizi, eh? It's not a joke. Mtu unachukua kashamba kako my friend, unauza ama unaekelea kama hiyo, unaekelea loan, unapeana title deed yako. Niambie sasa, wale wamerudi hapa Kenya hawana pesa, hawakupata kazi. Alafu kama ni pesa ya loan mtu alichukua, si saa hizi ni akifika JKIA amekuwa wazimu. Liz Kamunge, I'm so happy. Thank you so much, Citizen. Thank you. I really appreciate you. Yani sijui nipatie nini Citizen. Yani nimefurahia guys. 'Cause let me tell you, mimi Liz Kamunge stori zake nilianza kusikia kitambo, na nawaambiaga guys, nimekuwa nikifanya kazi Gulf for years, okay? Na watu wenye mnaniitanga maid, tafadhali nilitoka Gulf, okay? Mimi sasa niko Kenya, nilienda kama kadama ama mfanyikazi wa nyumba mwelevu mwenye anatumia akili, nikaenda nikatumia akili yangu, Mungu akanisaidia, zile pesa nilikuja nazo nikakuja nikainvest hapa Kenya. So my friend, saizi mimi niko kwangu, naishi maisha yangu and I'm happy. Saizi watu wenye mnanitanga maid na bado mko hizo nchi, saizi nyinyi mkirudi hapa mkuja mniulize kazi, nitawaajiri. Okay? Kazi iko. I'm sorry guys for that. Oh, I'm sorry. Tulikuwa kwa Liz Kamunge. Oh. Hey, sometimes pressure manze huwa inapanda tu. Wa! Yani ukikuja kurealize, yani umeongea ni kama eh. So guys, we I'm so happy. Citizen yani wamefanya kitu poa. Wale watu nimewaona hapo wanalia pesa zao warudishiwe. My dear watu wangu, let me tell you, wale watu hakuna kitu wanarudishiwa. Saa hizi ni mtu aanze sijui atahustle wapi, 'cause hii Kenya my friend, saa hizi kusema ati kuhustle. Kuhustle hiyo 200K una hustle wapi? Huh? The life in here it's not easy. It's not easy. Niambie ukitoka hapo ulikuwa umetoka ukalipa hizo pesa ukaenda kutafuta kazi. Eh? That means sasa akili yako ulikuwa umeiprepare. Sasa imagine tena kurudi tena umeibiwa pesa, kuprepare akili yako sasa ianze kuadapt tena life ya Kenya haiwezi kuwa rahisi. So Citizen manze, hapo mmefanya poa. I'm so happy. Na I hope Liz, siwezi taka ati kampuni yake iishe, but I hope ata change, aache kuuzia watu kazi hewa, apatie tu watu kazi legit, okay? Atafutie watu kazi zenye ziko legit kabisa. Akishapata hizo kazi hivi anafanya nini? Yani anapatia watu kazi, yani hakuna mtu mwenye atamfight back, eh? Mi guys, mimi hata siwezi chukia Liz Kamunge akikuwa na hiyo kampuni yake na igrow kabisa, naweza furahia. But hiyo kuibia Wakenya, nikijua venye hii Kenya, Mungu wangu, saizi kupata pesa ni ngumu, yani nasikia vibaya. Nasikia vibaya sana. Hey Liz, hata huwezi ona aibu. Yani nimekuona nikaona, yani hata aibu una. Hauna, umekaa hapo tu kwa kiti, yani unaangalia hivi ni kama wewe unakaa kama kapusi. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, but I'm so happy and I hope au watu wenye pesa zao zilichukuliwa na Liz Kamunge zitarudishwa. We guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, ukitaka kujua mtu kama huyo mtu ni legit, okay, muulize na wewe unafanya kazi na kampuni gani? Anakuambia ofisi yako iko wapi, ndio hii. Ukienda huko lazima kwa ukuta ameandika jina ya ofisi yake, na kama hajaandika muulize, hata kuchapa muulize na hii ofisi inaitwa aje, okay? Akishakwambia my friend, heli usacrifice kabisa ununue bado hata kama ni za 20 bob. Ingia Google saizi, ukigoogle uende Liz Kamunge conning people or uende unini trust pin agencies, my friend, hata mimi utaona video zangu hapo, na video hizo si za last, even last year, last year but one nilimuongelelea Liz Kamunge cause nimekuwa nikifanya kazi pale Gulf, ndio nilikuwa nawaambia a lot of people have been reaching out to me. Mtu anakuja ananiambia, Rusi, na kuomba tafadhali highlight my story, Liz Kamunge amenibia pesa.
From last year but one, ukienda kwa video zangu utamuona Liz Kamunge. Na bado mnaambiwa msiende na hizo agencies na bado mnaenda nazo. Niambie hizo pesa zote. Ama mimi ndio naona 200K ikiwa mingi. Just imagine 200K my friend. Hizo pesa kabla mtu azipate amesweat haga aje. Yani amesweat. We, anyway, siku hizi fanya research. Ukienda mahali fanya research, okay? Kama unatoka Kenya, hata si Kenya, kama unatoka Nairobi na unakuja Mombasa, search, unaangalia mpaka weather. Angalia mpaka weather. Kama maybe ume book hoteli, book hiyo hoteli, is search, uone kama kuna mtu aliuliwa hapo, uone hiyo place kama iko na security. Fanya, do a very very good search my friend. Saizi I think almost each and everyone ako na smartphone, eh? Na kama huna smartphone my friend, ingia kwa hiyo cyber iko hapo kwenu. Mambo zingine zinakuanga tu rahisi. Enda kwa hiyo mtu huo wa cyber yuko hapo karibu na wewe, mwambie mambo yenye unataka akusearchie. Saizi mambo ni rahisi my friend. Mwambie nataka unisaidie kusearch, kusearch, kusearch. Ule mtu hata kama atakulipisa pesa mingi ni 100. Okay? Tumieni, watu wengine watumie akili. Si kila mtu, but watu hawatumii akili. Ndio unaona watu wanaibiwa kila siku juu ya kukosa kufikiria. Na saa hizi kila kitu iko hapa. Saa hizi ukienda usearch Liz Kamunge utamuona kwa Citizen. Utaona watu wamejaana pale, hiyo utaiona. Utaona watu wengine wengi sana wamemuanika. Alafu we mwenyewe ukishaona kitu kama ile unaenda bado kutafuta kazi huko. Si unaona? Hiyo ndio ujinga ya Wakenya. Anyway guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acha mimi nitulie. Nimeona hiyo news guys, nilikuwa naenda kulala and I was like, yo, I can't sleep. Yani siwezi lala kama sijawaambia ati mimi ndio nilianika Liz Kamunge wa kwanza kwa hii YouTube. Saa hizi after like I think 5 to 6 days, watu wenye hata walikuwa Mauritius that time, walikuwa wamepelekwa naye, walikuwa wamekwama huko, ndio hao sasa washarudi Kenya. Ndio hao washarudi Kenya, wako Kenya, ndio hao wameonyeshana hapo na Citizen. Mimi niliwapatia story hiyo story 5 days ago, na bado mnasema ati oh, siku hizi tunasikizanga Citizen. Mnasikizanga, sikatai, sikizeni Citizen, lakini hata mimi saa hizi mtakoma, mtakuwa pia mnanisikiza, okay? Cause Citizen ikileta story, mimi nilikuwa nishaileta kitambo, okay? Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Bye bye, good night, nawapenda sana. Guys, nawapenda hata mkisikia nikiongea hivyo, I really love you, okay? Si hata mimi mnaniokotanga kwa comment section. So nawapenda and share my videos, like and comment. Guys, hizi video kama hizi ndio zinakuanga very very important, okay? Even if you will not share today, always remember about video kama hii. Maybe mtu mwenye ukisikia mtu ana travel, mwambie enda usearch. Maybe akikuja asearch kwangu atapata a lot of information, cause nimefanya mambo video mingi sana za traveling, za about hizo nchi za nje, vitu kama hizo. So akisearch ama ukikuja umwambie akuje angalie hizo video kwangu, ataziona. Okay? Acheni tusaidiane, tusikuje saa hii zile mtu kama ule ashapata shida ndio tuko hapa tunasema sasa unaona hakukuwa na kazi nini. Angekuwa amesearch kitambo aone hata watu wamejaa. By the way, hiyo video na hiyo video watu wameikubali, watu wameiona. I think saizi iko 10K wamejaribu. Nimeona watu wengi wakicomment pale wanasema mimi nilikuwa Mauritius, niko Mauritius, hakuna kazi, hadi wenyewe huko hawana kazi. Okay, so not just in Mauritius, ujue Liz Kamunge anapelekananga mpaka China. Okay, bye bye guys, love you much, take care.